Mama samahani, kwa nini Tanzania yatokee maandamano? Kwa nini?
Zilikuwa ni vurugu zilizoandaliwa kwa
Usijiume mama, ongea tukuelewe.
Mwanamke mzuri ndio anayopiganiwa.
Kwa yale maandamano ni kwa ajili ya mwanamke mzuri, si ndio?
Kimajana dume mawili matatu yanapigana.
Amna mama. Yaani wanaume wawili tu ndo waliopigana wakati waliandamana watu wengi jamani. Mama, lakini mimi niko upande wako. Natosha. Ehe. Kwa hiyo mama, pale katikati
Katikati kuna mwanamke mzuri.
Bongo ilikuwa hajawahi kuandamana hata siku hii, hata siku moja. Tatizo ni nini?
Tatizo ni siasa tulionayo.
Mama yetu Samia tumpigie makofi kidogo. Ehe, mama ulisema Tanzania tuna nini tena?
Tanzania sisi tuna bahari ambayo kwa kupitia bahari unaweza kwenda kokote ulimwenguni.
Halafu wewe na nini tena?
Tanzania tuna maziwa makubwa.
Halafu wewe mama, sio wote bana, sisi wa kiume hatuna maziwa. Maziwa wanao tu wa kike. Kwani hamna kingine tofauti na maziwa?
Tanzania sisi tuna hayo madini ambayo sasa kuna madini yanaitwa madini adimu duniani.
Naomba nikuulize, kwani hayo madini tunamiliki Tanzania tu?
Ndio dunia yote imetoa macho hapo.
Yaani wakitoa macho hawaoni tena.
Maumbile yetu na utajiri wetu isiwe lana tukauana sisi kwa sisi kwa kuchawishiwa na wanaotolea macho nchi yetu. Hapana.
Hapo kwenye maumbile mama, umeongea pointi kinyama. Kweli tuyatunze maumbile yetu. Tumpigie mama makofi tena. Endelea mwaya mama angu.
Mjenga nchi ni mwananchi.
Mama, mimi na wewe bega kwa bega. Maana unaongea point kabisa, ni mle mle.
Huu ni wakati wa Watanzania kushikana, ndugu zangu.
Sasa mama angu, nasema tushikane. Mtu hata hajakuibia unaenda tu kumshika. Si ndio mwanzo wa ugomvi? Hamna bana, hakuna kushikana.